Kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi na dunia pia na Yanga yetu, kutufikisha siku kama hii ya leo kuja kushuhudia mchezo mkubwa sana katika mashindano ya kombe la CAF Afrika, kombe la CAF Confederation. Yaani unapotamka iko lazima uweke ka Kiingereza kidogo, Confederation. Hapo ndo unaona utofauti kati ya wale wenzetu waliocheza Abiola Cup na sisi tuliocheza CAF Confederation. Leo tumeambulia matokeo ya 2-1, sio mbaya, pwete la pwete kulaleki, tunasonga mbele.
Aliyekula kalala.
Wao wamepata dakika 90 za kwanza wamewini, tunaenda mechi tunaenda kumaliza kule kwao.
Uarabuni.
Yes, of course. Wao wameweza hapa kwetu, sisi tushindwe, tuna nini?
Kule kuzito kule.
Hakuna cha uzito. Uzito kilo ngapi? Kilo ngapi? Kilo 7, kilo 8, kilo ngapi? Hakuna cha uzito wala wepesi. Fainali inakuwa na ladha yake. Na haya matokeo tuliyopata ni matokeo ya kifainali fainali. Hatujapata matokeo ya Kiabiola Cup. Nyote kwa yote, mimi niwaombe mashabiki wa Young Africans popote pale ulipo, usibabaishwe na shabiki wa timu ambayo ilicheza Abiola Cup. Mimi na wewe tuungane kwa pamoja kuisupport timu yetu ya Young Africans kuhakikisha hapa tulipofika tupaendeleze, tuwaombee baraka tele wachezaji wetu waweze kufanikiwa kufanya vizuri katika mechi ya marudiano kule Algeria. Mechi ya leo ukiangalia goli la pili ndio lilitutoa mchezoni, na ukiangalia lilivyofungwa. Mimi ile goli kwanza mimi nilikuwa nimeona ni offside. Mchezaji mmoja alikuwa ameshazidi, lakini sasa VAR nayo sijui imefanya kazi gani, sijui ilizimwa, sijui vipi, na hii mvua nayo ndio hivyo. Tumeloa kwa vyote, tumeloa mvua, tumeloa kwa kufungwa, pwete la pwete, kuna reki ya leo yameisha, tunasonga mbele kula reki, haturudi nyuma. Sisi ni Yanga, kufungwa haimaanishi kwamba ndio, haimaanishi kwamba timu ndio.
Uwezo wao brother umeishia hapa. Nimsaidie kidogo.